Ukosefu wa ajira kwa vijana nchini Kenya umeendelea kuwa changamoto kubwa. Licha ya wengi kujipatia masomo ya taaluma mbalimbali, bado wamesalia nyumbani wakifanya vibarua vya rejareja. Huko Mombasa, warsha ya kuonyesha ubunifu kupitia teknolojia katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, ulimwengu wa utandawazi na maswala tofauti yanatarajiwa kuandaliwa ili kuhakikisha jamii imeelimika na kujipatia ajira. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Na inakadiriwa kwamba asilimia 40 ya vijana katika taifa la Kenya hawana kazi, na ni asilimia kubwa, lakini kijana endapo atakuwa mbunifu au kuja na mbinu za kuweza kubuni masuala kadha wa kadha, iwe ni katika ulimwengu wa utandawazi au kilimo na masuala mengine, basi anaweza kujipatia ajira. Hapa katika kaunti ya Mombasa vijana wanazidi kukusanywa, wale ambao hawana kazi lakini wana ubunifu wa aina moja au nyingine kuweza kujiuza, kujipatia kazi na mtaji wa siku. Nipo na Bwana Mahmud Nur hapa aweze kutueleza mengi kuhusiana na warsha hii. Labda wewe tueleze kuhusiana na hili, mnalenga vijana wa aina gani, na labda utakuwa na ubunifu upi labda ndio uweze kujipatia mambo mengi kuhusiana na maisha yake?
Tunawataka wabunifu. Wabunifu, wajua, pale nyuma nimerudia kuwa si lazima wawe vijana, lakini wengi wao labda asilimia 80 ama 90 ni vijana. Na pia ukiangalia shida kubwa ambayo tunayo Kenya hii ni vijana. Kwa hivyo ikiwa zaidi watakuwa ni vijana, tutakuwa tunapunguza zile hali za ajira na kila kitu. Lakini kwa swali lako, tunalenga watu wa aina gani? Ubunifu ni katika kila aina ya sekta. Ndio wengi wao watakuwa wanatumia teknolojia kurahisisha mambo ambayo wanafanya. Katika nchi zingine za Afrika wanatumia teknolojia kumfanya mkulima aweze kupata soko, aweze kupata kama ni fertilizer ama vitu vingine ambazo wanatumia katika mambo yake kwa bei rahisi. Hasa wanampatia teknolojia kufanya hizo vitu zote, ili huyu mkulima anaweza kutoa mazao yake labda kwa asilimia 50 rahisi zaidi vile angeweza kufanya. So kuna sekta nyingi, kuna sekta za ukulima, kuna sekta za mawasiliano ambayo hapa kwetu pwani mawasiliano ni kubwa. Ukiangalia upande wa maritime, upande wa bahari, upande wa kubeba vitu kutoka hapa kwenda sehemu zingine, kuna uvuvi ambayo pia kuna njia nyingi za kutumia teknolojia kufanya uvuvi uwe rahisi zaidi. So nafikiri tunajaribu vijana waje na ubunifu katika kila kitu, hata elimu, because elimu ni msingi wa kila kitu. So tuna encourage vijana, na hata ukiangalia baadhi ya zile bunifu ambazo zimeletwa zimeingia katika hizi sekta zote. Na azma yetu ni hata kwa wale vijana ambao hawajaleta ubunifu wao, waje waangalie wenzao wamefanya nini, na nina uhakika watajifunza mambo mengi ya kujisaidia wenyewe.
Iweje sasa kwa kijana yeyote labda atawenda kunufaika kivipi kujipatia ajira, ataweza kunufaika kimpango upi kulingana na kwamba labda yeye ni mtafutaji na angependa kunufaika kimaisha?
Nafikiri wale watu ambayo tumewaleta kwa pamoja wanamrahisishia huyu kijana, because kijana anaweza kuwa mbunifu, lakini anasema sina mahali pa kufanya vitu kama hivi, labda sina kompyuta. Kuna baadhi ya viunganishi ambazo ni muhimu wewe kuweza kufanya ubunifu fulani. Tumepatana na wenzetu kama Cellulant na wengine ambayo wanaweza kumpatia kijana aweze kufikia hizi vitu bila kulipa chochote, because akiwa kule nje atahitajika labda kulipa $500 ili aweze kupata zile vitu, lakini hapa tutampatia access ya mahali, na ndio nafikiri Swahilipot iko kwa ajili ya hiyo. Atakuwa kuna mahali, ako na internet ya ile internet speed za hali ya juu sana. Atakuwa na wenzake ambayo wanaweza kujadiliana naye ile ubunifu wake. Kuna wale ambayo wanamletea upande wa biashara, because unaweza kuwa na ubunifu mzuri, lakini ubunifu wenyewe unafaa usaidie jamii na pia uweze kukuajiri wewe. So kuna wale ambayo watakuletea upande wa biashara wakufunze. Kwa hivyo ile kitu tunaambia vijana, bora wewe uko na fikra ama una ile idea unataka kufanya jambo fulani, njoo nalo hapa, kisha Swahilipot na Pwani Innovation Week na wale washikadau wengine kama Cellulant watakupatia yale mambo mengine ili kukufikisha katika ile level nyingine.
Alafu pia katika kutatua masuala ya uhaba wa kazi, manake tukiangalia hao wengi mnaoangalia ni vijana, alafu asilimia nyingi na vijana. Labda kwa mtu aliyeko mashambani pale anaweza kuitumia mfumo kama hii vipi kujinufaisha?
Nafikiri yule mtu ambaye ako mashambani ndio anatuhitaji sisi zaidi, Kwa sababu huwa nasema teknolojia na sana mtandao na simu hizi za mkono zimesawazisha hali, kwa sababu mimi hata kama niko kule Ganze, bora ninaweza kupata ile signal ya simu yangu ya mawasiliano, naweza kupata mafunzo fulani ambayo mtu ambaye anaishi katika mji wa kisasa kama New York pia anaipata. Kwa hivyo ninaweza sema vijana wa kule mashambani, na labda hii pia ni kuambia viongozi wa kiserikali na pia wa mashirika tofauti tofauti, tujaribu tupeleke hizi miundo msingi especially ya mawasiliano, ya mitandao, ya simu katika hizi sehemu za mashambani, kwa sababu as long as kijana anaweza kuaccess hizi vitu kwa bei nafuu, anaweza kupata ufahamu ama anaweza kupata elimu ambayo inaweza kumfanya yeye akajiendeleza, akajipatia kazi, akafanya mambo mengi. Mwisho nikimalizia, nitakupa mfano mdogo. Katika nchi ya Estonia unapata sote tunatumia ile huduma ya taxi inaitwa Taxify. Yeye ameanzisha kule, lakini sasa hizi ulimwengu mzima inatumia, hata hapa kwetu Kenya. Na sababu ya yeye kufanya hivyo ni kwa sababu ametumia teknolojia kufika nchi ambayo hata hajawahi kuja na labda hata kuja hapa Mombasa. So sisi pia ikiwa tutaweza kuhimiza wale wahusika, tuwe tunaweza kupatia vijana wetu waweze kupata teknolojia na kupata mitandao kwa urahisi. Vijana wetu ni wabunifu sana, whether wanaishi Ganze ama wanaishi Mombasa.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni habari njema kwa vijana kote nchini, si kaunti tu hii ya Mombasa, kuhusiana na masuala ya kuwa wabunifu na kuweza kujitafutia kazi iwe katika nyanja mbalimbali. Ulimwengu wa utandawazi ndio unahusika sana, kama alivyoweza kusema Bwana Mohamed Nur ambaye anazungumzia mengi kuhusiana na vijana kuweza kujipatia kazi na kisha basi wapate mkate wao wa siku, kwani asilimia ya vijana ambao wana kazi katika taifa la Kenya, hawana kazi samahani, ni kubwa sana ikisimama katika asilimia 40. Mimi ni Francis Mtalaki na hii.